Hii ni Mpenja TV, mwanamichezo na mtazamaji wetu. Mimi naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga nyuma ya kamera na kisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli. Tumepita ama tusahau kuhusiana na dabi ile ya Kariakoo. Kinachofuata sasa hivi ni michezo mingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuendelea. Mchezo ambao unafuatia sasa hivi ni kibarua kizito cha Young Africans dhidi ya KMC katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa, bila kusahau pia na michezo mingine ambayo itakaendelea. Niko hapa na ofisa habari wa klabu ya KMC Christina Mwagala aweze kutupa mawili matatu, wamejiandaa vipi lakini pia ratiba nyingine za KMC ambazo sisi watazamaji wa Mpenja TV, lakini mimi pia natamani kuzifahamu. Naitwa Latifa, kama ambavyo nimekuambia, nikukumbushe napewa nguvu kubwa sana udhamini wa K4S Security, mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago, wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Nazo pia habari nzuri za Fabulous Perfume, wanafanya nanukia vizuri sana masaa 24. Nizungumze na ofisa habari, mwanamke pekee ambaye anaisemea klabu ya ligi kuu, si nyingine ni KMC. Ofisa habari, habari?
Salama, mambo yako?
Niko vizuri, uko vizuri?
Mungu ni mwema kila wakati.
Mbona umenyong'onyea? Ile juzi ushindi dhidi ya Azam FC ulikuwa umechangamka, leo umenyong'onyea. Ni Yanga ndio inakunyong'onyesha ama ni nini?
Hapana, yani sijawahi kunyong'onyea na wala sijawahi kuwa idle na wala sijawahi kuwa vyovyote vile. Mimi siku zote huwa ninakuwa happy na siku zote ninakuwa strong, nakuwa ni mtu mwenye nguvu kwa sababu namwamini Mwenyezi Mungu kila siku ananipa pumzi na heri na nguvu zaidi katika kuendelea na mapambano ya kuisemea timu yangu bora sana, timu ya Manispaa Kinondoni KMC FC.
Hatari. Tuambie maandalizi yakoje kuelekea kuwavaa Young Africans? Tunafahamu hawajafungwa msimu wote uliopita, lakini pia mpaka sasa hivi tunavyozungumza katika ligi hawajapoteza.
Maandalizi ni mazuri kwa sababu mechi ambayo tunakwenda kucheza Jumatano ipo kwenye ratiba ya bodi ya ligi kwamba Kino Boys tukimaliza mechi na Azam, mechi ambayo ilikuwa inafuata ni dhidi ya Yanga ambayo tunakwenda kucheza Jumatano. Na leo hii ni Jumatatu, siku zimebaki chache sana. Tuna siku moja tu kwa maana ya leo imeshaisha. Tunahesabu siku moja kwa maana ya kesho, na baada ya hapo mechi ni Jumatano saa 1 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa, Kino Boys tukiwa ugenini. Na kwa ujumla maandalizi yake yapo vizuri na tumekuwa na muda wa siku moja tu wa kufanya training leo kwa sababu tumeenda kucheza mechi Ijumaa. Jumamosi tukawapa mapumziko wachezaji baada ya kutupa ushindi mzuri magoli 2-1 na hivyo kupata pointi 3. Na jana Jumapili jioni wachezaji wote wairejea kambini na hivyo kuanza programu ya gym. Na leo hii Jumatatu tumefanya mazoezi asubuhi kwenye uwanja ambao tunakwenda kuchezea mechi kwa maana ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wachezaji wana hari, wana morali, wana nguvu nzuri na tunajua ni mchezo ambao utakuwa na ushindani. Tunakwenda kucheza na Yanga, tunawaheshimu sana. Ni mabingwa watetezi wa ligi, lakini pia hawajawahi kupoteza. Kwa hiyo guess what? Tukutane Jumatano.
Mmejiandaa vipi ukizingatia Young Africans hawajapoteza mchezo na katika michezo miwili iliyopita Young Africans hawajaenda kupata matokeo? Udhani kwamba kwenu nyinyi ndio itakuwa mlima wa kuibukia?
Hatujiandai kwa sababu Yanga haijapoteza mchezo na hatujiandai kwa sababu Yanga hawajapata matokeo mazuri mechi yao ya jana dabi ambayo wamecheza, na hatujiandai kwa sababu Yanga labda wana hasira walishindwa kupindua meza kule Sudan. Hatujiandai labda kwa sababu Yanga wana kibarua kingine cha kujitetea tena wanaendelea kushiriki shirikisho. Isipokuwa KMC tunajiandaa kwa lengo moja, tunakwenda kucheza na timu ya Yanga. Ni timu kongwe, sio timu kubwa, kongwe. Tunacheza nao, tunawaheshimu sana. Tunawaheshimu sana. Sana tunawaheshimu. Lakini mwisho wa siku lazima pointi 3 za kwetu watugawie siku ya Jumatano.
Katika mchezo uliopita dhidi ya Azam FC mmesababisha kocha Dennis Lavagne kuweza kuachishwa kile kibarua chake. Mnadhani pia mmebeba dhamana kiasi gani ya kocha Nabi?
Sisi sio waajiri wake. Hatuna dhamana yake yote kwa sababu hatujamwajiri. Sisi KMC sio JSM, KMC sio Engineer Hersi, KMC sio Yanga. KMC hatuna Hatuna ubia na wala hatuna mtu yoyote ambaye yupo kwenye kamati tendaji ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo hatujabeba dhamana ya ajira yake, isipokuwa tumebeba dhamana ya manispaa ya Kinondoni ambayo inatutuma sisi vijana wakapambane kuhakikisha kwamba pointi 3 zinakwenda manispaa ya Kinondoni. Na ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mchezo upo ndani ya uwezo wetu. Wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri, lakini KMC tuna timu bora, tuna wachezaji wakubwa, na wao pia wanajua KMC ni timu ya namna gani. Wanajua kwa nini tunasema usajili wa VVIP. Wanajua kwa nini tunasema pira spana, pira kodi, pira mapato, pira VVIP. Wanajua. Sio wageni. Sio wageni na hii timu. Kwa hiyo tunachofanya ni kusubiria muda na wakati, kwa sababu kama mazoezi tumeshafanya ya kutosha. Yaani sisi napo mechi ya Yanga sio mechi ya kufanya mazoezi kufa. Ndio maana asubuhi wachezaji wanafanya mazoezi. Saizi ukienda pale kambini vijana wangu wamepumzika. Kesho hatutakuwa na mazoezi. Wanapumzika kwa ajili ya kureview mechi yetu ya Jumatano.
Pengine umeitazama mechi ya dabi ambayo wamecheza na watani zao wa jadi Simba Sports Club. Nini ulikiona katika ule mchezo?
Nimeangalia, kwa bahati mbaya sikuwa uwanjani, lakini niliangalia nyumbani kwangu kwenye television. Mechi ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri. Yaani nacheka kama nzuri. Mechi ilikuwa ni nzuri. Ilikuwa ni nzuri sana mechi. Timu zote zimecheza vizuri. Lakini huwa hasikuitilia maanani na wala hatukuiweka kichwani kwa sababu sio ya kwetu na sio sisi ambao tulikuwa tunacheza. Sisi tuliangalia kile ambacho tulikuwa tunataka kukiona na tumekiona. Kwa hiyo tunasubiri sisi kwenda kukifanyia kazi siku ya Jumatano tunapohitaji pointi 3.
Pengine ile free kick ambayo alipiga Stephane Aziz Ki, umewambia labda vijana kwamba waitolee macho waone namna gani ya kuweza kuzuia free kick kama zile.
Kwa nini tuzui, kwa nini yani tutolee macho free kick? Kwani mchezo mechi yote dakika 90 zote unacheza free kick?
Si umeona, lakini kwa namna ambavyo alipiga.
Yaani pale, yani kwa maana kwamba refa akiweka mpira ni free kick. Sijui nini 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 free kick. Sijui kuna hiki, yani kwa ina maana dakika 90 zote watu wanacheza free kick. Hicho kitu hakipo. Yaani sisi hatumwangalii mchezaji mmoja mmoja wa Yanga. After all wana wachezaji wazuri. Wengi tu, wachezaji wengi tu wazuri. Lakini hawawezi kukuta ubora wa wachezaji wangu wa VVIP. Hawawezi wakafikia ubora wa wachezaji wa timu.
Yaani hebu eka sawa kwanza.
Yaani hawawezi wakafikia ubora wachezaji wa timu kubwa barani Afrika KMC FC. Ni wazuri nimesema. Wachezaji wa Yanga ni wazuri. Wazuri. Na ndio si ndio maana wamesajiliwa. Na si ndio maana walikuwa wanasajiliwa saa 8 za usiku, saa 10 alfajiri, wanasajiliwa juu ya magorofa, wanasajiliwa su wapi, si ndio manake? Sasa KMC tulikuwa tunasajili mapema sana. Hata tulikuwa hatuwasumbui watu. Kuhusu usajili hatujawahi kuwasumbua. Sasa wale ni wakubwa kwao. Free kick waliopiga walipiga wao wakati wanacheza na wapinzani nani, Kurwa na Doto. Unajua wale ni mapacha, Kurwa na Doto wale. Bado inawezekana labda baba yao mmoja ila mama tofauti. Umenisikia? Kwa hiyo hatuwezi tukaconcentrate kwenye mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wa moja wa moja wote wana nafasi yao. Lakini na kwa upande wa wachezaji wetu tuna wachezaji wenye quality kubwa, wenye quality nzuri, tuna wachezaji ambao sisi Manispaa ya Kinondoni tunajivunia kuwa nao. Hatujawahi kuumia wala hatujawahi kujutia kwa nini tumemsajili huyu lakini usajili wake haujalipa, kama ambavyo timu nyingine zinasema kwamba usajili wa huyu mchezaji huyu usajili wake haujalipa. Sisi usajili tuliofanya VVIPs 27 tunasema Manispaa ya Kinondoni umetulipa. Na ndio maana vijana wanacheza vizuri, wako very comfortable, tunawaheshimu wapinzani ambao tunakwenda kukutana nao, huku sisi tukiwa na mambo yetu, tukiwa na mikakati yetu ya kwenda kufanya vizuri kwenye kila mchezo ambao tunakwenda kucheza. Ndio maana umeona tumechukua pointi na Mtibwa, tumechukua pointi 3 na Azam, na sasa tunakwenda kuchukua pointi 3 nyingine dhidi ya Yanga.
Wakumbushe watazamaji wa Mpenja TV, KMC na thamani ya kikosi cha KMC kina thamani ya shilingi ngapi?
Sisi sio watu wa show off. Thamani ya kikosi chetu inaonekana uwanjani namna ambavyo wachezaji wanaperform.
Kuna timu imesajili wachezaji wa bilioni, gharama ya bilioni, lakini angalia performance yao uwanjani. Kuna timu zilisajili mchezaji mmoja su milioni mia ngapi, lakini angalia huyo mchezaji anacho deliver uwanjani. Sisi wachezaji wote ambao tuliwasajili kwa bajeti ambayo tulipewa na mkurugenzi wetu mama yetu Hanifa Suleiman Hamza, tuliitendea haki na tuliitumia ipasavyo, na tumesajili wachezaji ambao wanalipa. Mkurugenzi ana furaha sana. Manispaa ya Kinondoni watumishi wana furaha sana. Mheshimiwa mstahiki meya wetu Songoro Mnyonge ana furaha sana. Mwenyekiti wetu wa timu Mheshimiwa Heri Misinga ana furaha sana. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba usajili tumeufanya mzuri, wachezaji wetu ni wazuri, wanatupa matokeo na kila timu. Tunakwenda kucheza na timu ambayo zilikuwa zinajinasibu kwenye usajili kwamba wamesajili nani. Matokeo yake wamesajili laini za simu, sisi tukasajili VVIP. Matokeo yake hao hao wamesajili Changanyikeni, sisi tumesajili quality players ambao wana uwezo wa kucheza mahali popote na wakawapa matokeo sehemu yote. Ndio maana hata nyinyi mmenitafuta mpaka huku Kawe, si ndio? Sijawaambia mnifate mahali, mmenitafuta mpaka Kawe kwa sababu tuna kikosi bora na timu yetu ni bora, inacheza vizuri. Sasa hivi tuko nafasi ya tatu, japokuwa kuna timu nyingine hazijacheza, lakini nawaambia tuta maintain ile nafasi, tuendelee kupanda zaidi, kwa sababu lengo letu msimu huu ni moja tu, kuwanyang'anya watu ubingwa ambao wako nao mpaka hivi sasa.
Asante.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni ofisa habari wa klabu ya KMC Christina Mwagala amezungumza. Lengo kuu la KMC FC kwa msimu huu ni kuwapokonya watu ubingwa. Amezungumza mengi kweli kweli kuelekea mchezo wa ligi dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezeka katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa siku ile ya Jumatano majira ya saa 1 kamili za usiku. Mimi naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga, Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow!